Hivi karibuni nchi ya Kongo imeshtumu kampuni ya Apple kwa kutengeneza bidhaa zake za kiteknolojia kwa kutumia madini ambayo yanapatikana kwenye nchi ya Kongo bila ruhusa ya nchi hiyo ya Kongo. Lakini kampuni hiyo ya Apple imekanusha madai hayo ya nchi ya Kongo na kusema kuwa hakuna ushahidi au uthibitisho wa kampuni hiyo ya Apple kuiba madini hayo kwenye nchi ya Kongo. Taarifa kutoka Kongo zinadai kuwa kampuni hiyo ya Apple inatumia nchi ya Rwanda kupata madini hayo na kutengeneza bidhaa za kampuni hiyo ya Apple. Nchini Gabon kuna taarifa inayosema kuwa serikali ya nchi ya Gabon inaongozwa na General Nguema imeitaka nchi ya Ufaransa kuondoa majeshi yake kwenye nchi hiyo ya Gabon. Nikumbushe kuwa nchi ya Gabon ni moja kati ya nchi ambazo zilifanya mapinduzi ya kijeshi na kumpindua rais wa zamani wa nchi hiyo Bwana Ali Bongo ambaye alikuwa ni kibaraka wa nchi ya Ufaransa. Pia nchini Burkina Faso kuna taarifa inayosema kuwa rais wa Burkina Faso Kapteni Ibrahim Traore amefungua kiwanda kipya kinachoitwa Agence del International Product Industry. Kiwanda hiko kimechukua eneo la hekta 10. Pia